Hilo Simba rasmi ameachana kiungo. Tukumbuke jana hapo Simba waliachana nyota saba kupitia kwenye klabu yao, hususan walimwachana Musa Kamara Pinpin, waliachana Nabi Kamara, waliachana na Joshua Mutale Budo, waliachana na Edwin Balua, wakaachana na Awesu Awesu pamoja na Mario Mari. Kwa hiyo leo Simba rasmi ametangaza kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, lakini baada ya kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, tetesi zinatajwa kwamba Kevin Nashon atakuja ni badala sahihi wa kuja kuchukua nafasi ya Mzamiru Yassin. Kwa kama Kevin Nashon atakuja kwa kikosi cha Simba itakuwa ni tiba sahihi ndani ya kikosi cha Simba. Tukumbuke Mzamiru Yassin alikuwa anacheza namba 6, lakini Kevin Nashon ni namba 6. Kwa nafasi kwenye position namba 6 Simba na Yusuf Kagoma peke yake. Lakini tukumbuke zaidi kwa Mzamiru Yassin kucheza na Yusuf Kagoma, lakini Yusuf Kagoma anacheza na Kevin Nashon akiwa Singida Black Stars ile wakaenda kukutana na Simba Sports Club. Unahisi itakuwa ni battle ya aina gani kwenye kiungo cha Simba? Itakuwa ni inakuwa na ugumu kiasi gani kufikia defense yao kwa klabu ya soka Simba kufikia namba 4 yao, namba 5 yao pamoja na golikipa wao? Unahisi kwamba Kevin Nashon itakuwa ni tiba sahihi ndani ya klabu ya Simba au Simba atafute kiungo mwingine? Tetesi zinasema kwamba Kevin Nashon ni chaguo sahihi la kocha ambaye alikuwa anamhitaji kwa sasa kwenye kiungo chake kuboresha kwenye timu yake. Kama Steve Barker amependekeza mapendekezo kwamba Kevin Nashon anahitajika katika kikosi cha Simba, basi Simba atakuwa amefanya maboresho sahihi ndani ya kikosi chao. Je, huenda Kevin Nashon miaka 25 ndani ya klabu ya soka Simba anaweza kumudu pressure? Wengi wamepita ndani ya kikosi cha Simba miaka midogo wameshindwa kumudu pressure. Nafasi ya Kevin Nashon inakwenda kuonyesha ubora wake zaidi na usahihi wake zaidi na klabu ya soka Simba. Simba Kevin Nashon anaweza kukonya mipira, anaweza kuipa uimara safu ya ulinzi wake kuanzia namba 5 na namba 4 akiwa namba 6 yao, anaweza kucheza namba 6 pase box to box, anaweza kufanya yale yote majukumu ya kiungo mkabaji. Kwa kama atakuja Kevin Nashon na kikosi cha Simba ataongeza kitu kwenye eneo la kiungo pamoja na Yusuf Kagoma, atafanya kazi nzuri na kikosi cha Simba. Kwangu mimi yangu ni hayo, mimi ni Afrika kama nilivyokupitisha kwenye updates za Sport Update ambazo zinapitia hivi sasa kwenye tetesi za usajili kuanzia sasa mpaka pale itakapokadirisha la usajili. Si mtazamaji wa Cawabe Media, karibu katika Cawabe Sports Updates. Kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka Simba hii leo mchana wametangaza kuachana na kiungo wao Mzamiru Yassin ambaye ametumikia Simba takriban miaka 10 toka 2016 akitokea Mtibwa Sugar. Hatimaye hilo Simba rasmi ameachana kiungo. Tukumbuke jana hapo Simba waliachana nyota saba kupitia kwenye klabu yao, hususan walimwachana Musa Kamara Pinpin, waliachana Nabi Kamara, waliachana na Joshua Mutale Budo, waliachana na Edwin Balua, wakaachana na Awesu Awesu pamoja na Mario Mari. Kwa hiyo leo Simba rasmi ametangaza kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, lakini baada ya kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, tetesi zinatajwa kwamba Kevin Nashon atakuja ni badala sahihi wa kuja kuchukua nafasi ya Mzamiru Yassin. Kwa kama Kevin Nashon atakuja kwa kikosi cha Simba itakuwa ni tiba sahihi ndani ya kikosi cha Simba. Tukumbuke Mzamiru Yassin alikuwa anacheza namba 6, lakini Kevin Nashon ni namba 6. Kwa nafasi kwenye position namba 6 Simba na Yusuf Kagoma peke yake. Lakini tukumbuke zaidi kwa Mzamiru Yassin kucheza na Yusuf Kagoma, lakini Yusuf Kagoma anacheza na Kevin Nashon akiwa Singida Black Stars ile wakaenda kukutana na Simba Sports Club. Unahisi itakuwa ni battle ya aina gani kwenye kiungo cha Simba? Itakuwa ni inakuwa na ugumu kiasi gani kufikia defense yao kwa klabu ya soka Simba kufikia namba 4 yao, namba 5 yao pamoja na golikipa wao? Unahisi kwamba Kevin Nashon itakuwa ni tiba sahihi ndani ya klabu ya Simba au Simba atafute kiungo mwingine? Tetesi zinasema kwamba Kevin Nashon ni chaguo sahihi la kocha ambaye alikuwa anamhitaji kwa sasa kwenye kiungo chake kuboresha kwenye timu yake. Kama Steve Barker amependekeza mapendekezo kwamba Kevin Nashon anahitajika katika kikosi cha Simba, basi Simba atakuwa amefanya maboresho sahihi ndani ya kikosi chao. Je, huenda Kevin Nashon miaka 25 ndani ya klabu ya soka Simba anaweza kumudu pressure? Wengi wamepita ndani ya kikosi cha Simba miaka midogo wameshindwa kumudu pressure. Nafasi ya Kevin Nashon inakwenda kuonyesha ubora wake zaidi na usahihi wake zaidi na klabu ya soka Simba. Simba Kevin Nashon anaweza kukonya mipira, anaweza kuipa uimara safu ya ulinzi wake kuanzia namba 5 na namba 4 akiwa namba 6 yao, anaweza kucheza namba 6 pase box to box, anaweza kufanya yale yote majukumu ya kiungo mkabaji. Kwa kama atakuja Kevin Nashon na kikosi cha Simba ataongeza kitu kwenye eneo la kiungo pamoja na Yusuf Kagoma, atafanya kazi nzuri na kikosi cha Simba. Kwangu mimi yangu ni hayo, mimi ni Afrika kama nilivyokupitisha kwenye updates za Sport Update ambazo zinapitia hivi sasa kwenye tetesi za usajili kuanzia sasa mpaka pale itakapokadirisha la usajili. Si mtazamaji wa Cawabe Media, karibu katika Cawabe Sports Updates. Kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka Simba Hii leo mchana wametangaza kuachana na kiungo wao Mzamiru Yassin ambaye ametumikia Simba takriban miaka 10 toka 2016 akitokea Mtibwa Sugar. Hatimaye hilo Simba rasmi ameachana kiungo. Tukumbuke jana hapo Simba waliachana nyota 7 kupitia kwenye klabu yao, hususan walimwachana Musa Kamara Pinpin, waliachana Nabi Kamara, waliachana na Joshua Mutale Budo, waliachana na Edwin Balua, wakaachana na Awesu Awesu pamoja na Mario Mari. Kwa hiyo leo Simba rasmi ametangaza kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, lakini baada ya kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, tetesi zinatajwa kwamba Kevin Nashon atakuja ni badala sahihi wa kuja kuchukua nafasi ya Mzamiru Yassin. Kwa kama Kevin Nashon atakuja kwa kikosi cha Simba itakuwa ni tiba sahihi ndani ya kikosi cha Simba. Tukumbuke Mzamiru Yassin alikuwa anacheza namba 6, lakini Kevin Nashon ni namba 6. Kwa nafasi kwenye position namba 6 Simba na Yusuf Kagoma peke yake. Lakini tukumbuke zaidi kwa Mzamiru Yassin kucheza na Yusuf Kagoma, lakini Yusuf Kagoma anacheza na Kevin Nashon akiwa Singida Black Stars ile wakaenda kukutana na Simba Sports Club. Unahisi itakuwa ni battle ya aina gani kwenye kiungo cha Simba? Itakuwa ni inakuwa na ugumu kiasi gani kufikia defense yao kwa klabu ya soka Simba kufikia namba 4 yao, namba 5 yao pamoja na golikipa wao? Unahisi kwamba Kevin Nashon itakuwa ni tiba sahihi ndani ya klabu ya Simba au Simba atafute kiungo mwingine? Tetesi zinasema kwamba Kevin Nashon ni chaguo sahihi la kocha ambaye alikuwa anamhitaji kwa sasa kwenye kiungo chake kuboresha kwenye timu yake. Kama Steve Barker amependekeza mapendekezo kwamba Kevin Nashon anahitajika katika kikosi cha Simba, basi Simba atakuwa amefanya maboresho sahihi ndani ya kikosi chao. Je, huenda Kevin Nashon miaka 25 ndani ya klabu ya soka Simba anaweza kumudu pressure? Wengi wamepita ndani ya kikosi cha Simba miaka midogo wameshindwa kumudu pressure. Nafasi ya Kevin Nashon inakwenda kuonyesha ubora wake zaidi na usahihi wake zaidi na klabu ya soka Simba. Simba Kevin Nashon anaweza kukonya mipira, anaweza kuipa uimara safu ya ulinzi wake kuanzia namba 5 na namba 4 akiwa namba 6 yao. Anaweza kucheza namba 6 pase box to box, anaweza kufanya yale yote majukumu ya kiungo mkabaji. Kwa kama atakuja Kevin Nashon na kikosi cha Simba ataongeza kitu kwenye eneo la kiungo pamoja na Yusuf Kagoma, atafanya kazi nzuri na kikosi cha Simba. Kwangu mimi yangu ni hayo, mimi ni Afrika kama nilivyokupitisha kwenye updates za Sport Update ambazo zinapitia hivi sasa kwenye tetesi za usajili kuanzia sasa mpaka pale itakapokadirisha la usajili. Si mtazamaji wa Cawabe Media, karibu katika Cawabe Sports Updates. Kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka Simba hii leo mchana wametangaza kuachana na kiungo wao Mzamiru Yassin ambaye ametumikia Simba takriban miaka 10 toka 2016 akitokea Mtibwa Sugar. Hatimaye hilo Simba rasmi ameachana kiungo. Tukumbuke jana hapo Simba waliachana nyota 7 kupitia kwenye klabu yao, hususan walimwachana Musa Kamara Pinpin, waliachana Nabi Kamara, waliachana na Joshua Mutale Budo, waliachana na Edwin Balua, wakaachana na Awesu Awesu pamoja na Mario Mari. Kwa hiyo leo Simba rasmi ametangaza kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, lakini baada ya kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, tetesi zinatajwa kwamba Kevin Nashon atakuja ni badala sahihi wa kuja kuchukua nafasi ya Mzamiru Yassin. Kwa kama Kevin Nashon atakuja kwa kikosi cha Simba itakuwa ni tiba sahihi ndani ya kikosi cha Simba. Tukumbuke Mzamiru Yassin alikuwa anacheza namba 6, lakini Kevin Nashon ni namba 6. Kwa nafasi kwenye position namba 6 Simba na Yusuf Kagoma peke yake. Lakini tukumbuke zaidi kwa Mzamiru Yassin kucheza na Yusuf Kagoma, lakini Yusuf Kagoma anacheza na Kevin Nashon akiwa Singida Black Stars ile wakaenda kukutana na Simba Sports Club. Unahisi itakuwa ni battle ya aina gani kwenye kiungo cha Simba? Itakuwa ni inakuwa na ugumu kiasi gani kufikia defense yao kwa klabu ya soka Simba kufikia namba 4 yao, namba 5 yao pamoja na golikipa wao? Unahisi kwamba Kevin Nashon itakuwa ni tiba sahihi ndani ya klabu ya Simba au Simba atafute kiungo mwingine? Tetesi zinasema kwamba Kevin Nashon ni chaguo sahihi la kocha ambaye alikuwa anamhitaji kwa sasa kwenye kiungo chake kuboresha kwenye timu yake. Kama Steve Barker amependekeza mapendekezo kwamba Kevin Nashon anahitajika katika kikosi cha Simba, basi Simba atakuwa amefanya maboresho sahihi ndani ya kikosi chao. Je, huenda Kevin Nashon miaka 25 ndani ya klabu ya soka Simba anaweza kumudu pressure? Wengi wamepita ndani ya kikosi cha Simba miaka midogo wameshindwa kumudu pressure. Nafasi ya Kevin Nashon inakwenda kuonyesha ubora wake zaidi na usahihi wake zaidi na klabu ya soka Simba. Simba Kevin Nashon anaweza kukonya mipira, anaweza kuipa uimara safu ya ulinzi wake kuanzia namba 5 na namba 4 akiwa namba 6 yao. Anaweza kucheza namba 6 pase box to box, anaweza kufanya yale yote majukumu ya kiungo mkabaji. Kwa kama atakuja Kevin Nashon na kikosi cha Simba. Si mtazamaji wa Cawabe Media, karibu katika Cawabe Sports Updates. Kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka Simba hii leo mchana wametangaza kuachana na kiungo wao Mzamiru Yassin ambaye ametumikia Simba Takriban miaka 10 toka 2016 akitokea Mtibwa Sugar. Hatimaye hilo Simba rasmi ameachana kiungo. Tukumbuke jana hapo Simba wachana nyota 7 kupitia kwenye klabu yao, hususan alimwachana Musa Kamara Pinpin, waliachana Nabi Kamara, waliachana na Joshua Mutale Budo, waliachana na Edwin Balua, wakaachana na Awesu Awesu pamoja na Mario Mali. Kwa hiyo leo Simba rasmi ametangaza kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, lakini baada ya kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, tetesi zinatajwa kwamba Kevin Nashon atakuja ni badala sahihi wa kuja kuchukua nafasi ya Mzamiru Yassin. Kwa kama Kevin Nashon atakuja kwa kikosi cha Simba itakuwa ni tiba sahihi ndani ya kikosi cha Simba. Tukumbuke Mzamiru Yassin alikuwa anacheza namba 6, lakini Kevin Nashon ni namba 6. Kwa nafasi kwenye position namba 6 Simba na Yusuf Kagoma peke yake. Lakini tukumbuke zaidi kwa Mzamiru Yassin kucheza na Yusuf Kagoma, lakini Yusuf Kagoma anacheza na Kevin Nashon akiwa Singida Black Stars ile wakaenda kukutana na Simba Sports Club. Unahisi itakuwa ni battle ya aina gani kwenye kiungo cha Simba? Itakuwa ni inakuwa na ugumu kiasi gani kufikia defense yao kwa klabu ya soka Simba kufikia namba 4 yao, namba 5 yao pamoja na golikipa wao? Unahisi kwamba Kevin Nashon itakuwa ni tiba sahihi ndani ya klabu ya Simba au Simba atafute kiungo mwingine? Tetesi zinasema kwamba Kevin Nashon ni chaguo sahihi la kocha ambaye alikuwa anamhitaji kwa sasa kwenye kiungo chake kuboresha kwenye timu yake. Kama Steve Barker amependekeza mapendekezo kwamba Kevin Nashon anahitajika katika kikosi cha Simba, basi Simba atakuwa amefanya maboresho sahihi ndani ya kikosi chao. Je, huenda Kevin Nashon miaka 25 ndani ya klabu ya soka Simba anaweza kumudu pressure? Wengi wamepita ndani ya kikosi cha Simba miaka midogo wameshindwa kumudu pressure. Nafasi ya Kevin Nashon ni kuonyesha ubora wake zaidi na usahihi wake zaidi na klabu ya soka Simba. Simba Kevin Nashon anaweza kukonya mipira, anaweza kuipa uimara safu ya ulinzi wake kuanzia namba 5 na namba 4 akiwa namba 6 yao. Anaweza kucheza namba 6 passe box to box, anaweza kufanya yale yote majukumu ya kiungo mkabaji. Kwa kama atakuja Kevin Nashon na kikosi cha Simba ataongeza kitu kwenye eneo la kiungo pamoja na Yusuf Kagoma, atafanya kazi nzuri na kikosi cha Simba. Kwangu mimi yangu ni hayo, mimi ni Afrika kama nilivyokupitisha kwenye updates za sport update ambazo zinapijia hivi sasa kwenye tetesi za usajili kuanzia sasa mpaka pale itakapokadirisha la usajili. Si mtazamaji wa Cawabe Media, karibu katika Cawabe Sports Updates. Kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka Simba hii leo mchana wametangaza kuachana na kiungo wao Mzamiru Yassin ambaye ametumikia Simba takriban miaka 10 toka 2016 akitokea Mtibwa Sugar. Hatimaye hilo Simba rasmi ameachana kiungo. Tukumbuke jana hapo Simba waliachana nyota 7 kupitia kwenye klabu yao, hususan alimwachana Musa Kamara Pinpin, waliachana Nabi Kamara, waliachana na Joshua Mutale Budo, waliachana na Edwin Balua, wakaachana na Awesu Awesu pamoja na Mario Mali. Kwa hiyo leo Simba rasmi ametangaza kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, lakini baada ya kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, tetesi zinatajwa kwamba Kevin Nashon atakuja ni badala sahihi wa kuja kuchukua nafasi ya Mzamiru Yassin. Kwa kama Kevin Nashon atakuja kwa kikosi cha Simba itakuwa ni tiba sahihi ndani ya kikosi cha Simba. Tukumbuke Mzamiru Yassin alikuwa anacheza namba 6, lakini Kevin Nashon ni namba 6. Kwa nafasi kwenye position namba 6 Simba na Yusuf Kagoma peke yake. Lakini tukumbuke zaidi kwa Mzamiru Yassin kucheza na Yusuf Kagoma, lakini Yusuf Kagoma anacheza na Kevin Nashon akiwa Singida Black Stars ile wakaenda kukutana na Simba Sports Club. Unahisi itakuwa ni battle ya aina gani kwenye kiungo cha Simba? Itakuwa ni inakuwa na ugumu kiasi gani kufikia defense yao kwa klabu ya soka Simba kufikia namba 4 yao, namba 5 yao pamoja na golikipa wao? Unahisi kwamba Kevin Nashon itakuwa ni tiba sahihi ndani ya klabu ya Simba au Simba atafute kiungo mwingine? Tetesi zinasema kwamba Kevin Nashon ni chaguo sahihi la kocha ambaye alikuwa anamhitaji kwa sasa kwenye kiungo chake kuboresha kwenye timu yake. Kama Steve Barker amependekeza mapendekezo kwamba Kevin Nashon anahitajika katika kikosi cha Simba, basi Simba atakuwa amefanya maboresho sahihi ndani ya kikosi chao. Je, huenda Kevin Nashon miaka 25 ndani ya klabu ya soka Simba anaweza kumudu pressure? Wengi wamepita ndani ya kikosi cha Simba miaka midogo wameshindwa kumudu pressure. Nafasi ya Kevin Nashon ni kuonyesha ubora wake zaidi na usahihi wake zaidi na klabu ya soka Simba. Simba Kevin Nashon anaweza kukonya mipira, anaweza kuipa uimara safu ya ulinzi wake kuanzia namba 5 na namba 4 akiwa namba 6 yao. Anaweza kucheza namba 6 passe box to box, anaweza kufanya yale yote majukumu ya kiungo mkabaji. Kwa kama atakuja Kevin Nashon na kikosi cha Simba ataongeza kitu kwenye eneo la kiungo pamoja na Yusuf Kagoma, atafanya kazi nzuri na kikosi cha Simba. Kwangu mimi yangu ni hayo, mimi ni Afrika kama nilivyokupitisha kwenye updates za sport update ambazo zinapijia hivi sasa kwenye tetesi za usajili kuanzia sasa mpaka pale itakapokadirisha la usajili. Si mtazamaji wa Cawabe Media, karibu katika Cawabe Sports Updates. Kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka Simba Hii leo mchana wametangaza kuachana na kiungo wao Mzamiru Yassin ambaye ameitumikia Simba takriban miaka 10 toka 2016 akitokea Mtibwa Sugar. Hatimaye hilo Simba rasmi ameachana kiungo. Tukumbuke jana hapo Simba waliachana nyota 7 kupitia kwenye klabu yao, hususan walimwachana Musa Kamara Pinpin, waliachana Nabi Kamara, waliachana na Joshua Mutale Budo, waliachana na Edwin Balua, wakaachana na Awesu Awesu pamoja na Mario Mari. Kwa hiyo leo Simba rasmi ametangaza kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, lakini baada ya kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, tetesi zinatajwa kwamba Kevin Nashon atakuja ni badala sahihi wa kuja kuchukua nafasi ya Mzamiru Yassin. Kwa kama Kevin Nashon atakuja kwa kikosi cha Simba itakuwa ni tiba sahihi ndani ya kikosi cha Simba. Tukumbuke Mzamiru Yassin alikuwa anacheza namba 6, lakini Kevin Nashon ni namba 6. Kwa nafasi kwenye position namba 6 Simba na Yusuf Kagoma peke yake. Lakini tukumbuke zaidi kwa Mzamiru Yassin kucheza na Yusuf Kagoma, lakini Yusuf Kagoma anacheza na Kevin Nashon akiwa Singida Black Stars, ile wakaenda kukutana na Simba Sports Club. Unahisi itakuwa ni battle ya aina gani kwenye kiungo cha Simba? Itakuwa ni inakuwa na ugumu kiasi gani kufikia defense yao kwa klabu ya soka Simba kufikia namba 4 yao, namba 5 yao pamoja na golikipa wao? Unahisi kwamba Kevin Nashon itakuwa ni tiba sahihi ndani ya klabu ya Simba au Simba atafute kiungo mwingine? Tetesi zinasema kwamba Kevin Nashon ni chaguo sahihi la kocha ambaye alikuwa anamhitaji kwa sasa kwenye kiungo chake kuboresha kwenye timu yake. Kama Steve Barker amependekeza mapendekezo kwamba Kevin Nashon anahitajika katika kikosi cha Simba, basi Simba atakuwa amefanya maboresho sahihi ndani ya kikosi chao. Je, huenda Kevin Nashon miaka 25 ndani ya klabu ya soka Simba anaweza kumudu pressure? Wengi wamepita ndani ya kikosi cha Simba miaka midogo wameshindwa kumudu pressure. Nafasi ya Kevin Nashon inakwenda kuonyesha ubora wake zaidi na usahihi wake zaidi na klabu ya soka Simba. Simba Kevin Nashon anaweza kukonya mipira, anaweza kuipa uimara safu ya ulinzi wake kuanzia namba 5 na namba 4 akiwa namba 6 yao. Anaweza kucheza namba 6 pase box to box, anaweza kufanya yale yote majukumu ya kiungo mkabaji. Kwa kama atakuja Kevin Nashon na kikosi cha Simba ataongeza kitu kwenye eneo la kiungo pamoja na Yusuf Kagoma, atafanya kazi nzuri na kikosi cha Simba. Kwangu mimi yangu ni hayo, mimi ni Afrika kama nilivyokupitisha kwenye updates za Sport Update ambazo zinapijia hivi sasa kwenye tetesi za usajili kuanzia sasa mpaka pale itakapokamilika dirisha la usajili. Si mtazamaji wa Cawabe Media, karibu katika Cawabe Sports Updates. Kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka Simba hii leo mchana wametangaza kuachana na kiungo wao Mzamiru Yassin ambaye ameitumikia Simba takriban miaka 10 toka 2016 akitokea Mtibwa Sugar. Hatimaye hilo Simba rasmi ameachana kiungo. Tukumbuke jana hapo Simba waliachana nyota 7 kupitia kwenye klabu yao, hususan walimwachana Musa Kamara Pinpin, waliachana Nabi Kamara, waliachana na Joshua Mutale Budo, waliachana na Edwin Balua, wakaachana na Awesu Awesu pamoja na Mario Mari. Kwa hiyo leo Simba rasmi ametangaza kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, lakini baada ya kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, tetesi zinatajwa kwamba Kevin Nashon atakuja ni badala sahihi wa kuja kuchukua nafasi ya Mzamiru Yassin. Kwa kama Kevin Nashon atakuja kwa kikosi cha Simba itakuwa ni tiba sahihi ndani ya kikosi cha Simba. Tukumbuke Mzamiru Yassin alikuwa anacheza namba 6, lakini Kevin Nashon ni namba 6. Kwa nafasi kwenye position namba 6 Simba na Yusuf Kagoma peke yake. Lakini tukumbuke zaidi kwa Mzamiru Yassin kucheza na Yusuf Kagoma, lakini Yusuf Kagoma anacheza na Kevin Nashon akiwa Singida Black Stars, ile wakaenda kukutana na Simba Sports Club. Unahisi itakuwa ni battle ya aina gani kwenye kiungo cha Simba? Itakuwa ni inakuwa na ugumu kiasi gani kufikia defense yao kwa klabu ya soka Simba kufikia namba 4 yao, namba 5 yao pamoja na golikipa wao? Unahisi kwamba Kevin Nashon itakuwa ni tiba sahihi ndani ya klabu ya Simba au Simba atafute kiungo mwingine? Tetesi zinasema kwamba Kevin Nashon ni chaguo sahihi la kocha ambaye alikuwa anamhitaji kwa sasa kwenye kiungo chake kuboresha kwenye timu yake. Kama Steve Barker amependekeza mapendekezo kwamba Kevin Nashon anahitajika katika kikosi cha Simba, basi Simba atakuwa amefanya maboresho sahihi ndani ya kikosi chao. Je, huenda Kevin Nashon miaka 25 ndani ya klabu ya soka Simba anaweza kumudu pressure? Wengi wamepita ndani ya kikosi cha Simba miaka midogo wameshindwa kumudu pressure. Nafasi ya Kevin Nashon inakwenda kuonyesha ubora wake zaidi na usahihi wake zaidi na klabu ya soka Simba. Simba Kevin Nashon anaweza kukonya mipira, anaweza kuipa uimara safu ya ulinzi wake kuanzia namba 5 na namba 4 akiwa namba 6 yao. Anaweza kucheza namba 6 pase box to box, anaweza kufanya yale yote majukumu ya kiungo mkabaji. Kwa kama atakuja Kevin Nashon na kikosi cha Simba ataongeza kitu kwenye eneo la kiungo pamoja na Yusuf Kagoma, atafanya kazi nzuri na kikosi cha Simba. Kwangu mimi yangu ni hayo, mimi ni Afrika kama nilivyokupitisha kwenye updates za Sport Update ambazo zinapijia hivi sasa kwenye tetesi za usajili kuanzia sasa mpaka pale itakapokamilika dirisha la usajili. Si mtazamaji wa Cawabe Media, karibu katika Cawabe Sports Updates. Kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka Simba Hii leo mchana wametangaza kuachana na kiungo wao Mzamiru Yassin ambaye ameitumikia Simba takriban miaka 10 toka 2016 akitokea Mtibwa Sugar. Hatimaye hilo Simba rasmi ameachana kiungo. Tukumbuke jana hapo Simba wachana nyota 7 kupitia kwenye klabu yao, hususan walimwachana Musa Kamara Pinpin, waliachana Nabi Kamara, waliachana na Joshua Mutale Budo, waliachana na Edwin Balua, wakaachana na Awesu Awesu pamoja na Mario Mali. Kwa hiyo leo Simba rasmi ametangaza kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, lakini baada ya kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, tetesi zinatajwa kwamba Kevin Nashon atakuja ni badala sahihi wa kuja kuchukua nafasi ya Mzamiru Yassin. Kwa kama Kevin Nashon atakuja kwa kikosi cha Simba itakuwa ni tiba sahihi ndani ya kikosi cha Simba. Tukumbuke Mzamiru Yassin alikuwa anacheza namba 6, lakini Kevin Nashon ni namba 6. Kwa nafasi kwenye position namba 6 Simba na Yusuf Kagoma peke yake. Lakini tukumbuke zaidi kwa Mzamiru Yassin kucheza na Yusuf Kagoma, lakini Yusuf Kagoma anacheza na Kevin Nashon akiwa Singida Black Stars ile wakaenda kukutana na Simba Sports Club. Unahisi itakuwa ni battle ya aina gani kwenye kiungo cha Simba? Itakuwa ni inakuwa na ugumu kiasi gani kufikia defense yao kwa klabu ya soka Simba kufikia namba 4 yao, namba 5 yao pamoja na golikipa wao? Unahisi kwamba Kevin Nashon itakuwa ni tiba sahihi ndani ya klabu ya Simba au Simba atafute kiungo mwingine? Tetesi zinasema kwamba Kevin Nashon ni chaguo sahihi la kocha ambaye alikuwa anamhitaji kwa sasa kwenye kiungo chake kuboresha kwenye timu yake. Kama Steve Barker amependekeza mapendekezo kwamba Kevin Nashon anahitajika katika kikosi cha Simba, basi Simba atakuwa amefanya maboresho sahihi ndani ya kikosi chao. Je, huenda Kevin Nashon miaka 25 ndani ya klabu ya soka Simba anaweza kumudu pressure? Wengi wamepita ndani ya kikosi cha Simba miaka midogo wameshindwa kumudu pressure. Nafasi ya Kevin Nashon inakwenda kuonyesha ubora wake zaidi na usahihi wake zaidi na klabu ya soka Simba. Simba Kevin Nashon anaweza kukonya mipira, anaweza kuipa uimara safu ya ulinzi wake kuanzia namba 5 na namba 4 akiwa namba 6 yao. Anaweza kucheza namba 6 pase box to box, anaweza kufanya yale yote majukumu ya kiungo mkabaji. Kwa kama atakuja Kevin Nashon na kikosi cha Simba ataongeza kitu kwenye eneo la kiungo pamoja na Yusuf Kagoma, atafanya kazi nzuri na kikosi cha Simba. Kwangu mimi yangu ni hayo, mimi ni Afrika kama nilivyokupitisha kwenye updates za sport update ambazo zinapitia hivi sasa kwenye tetesi za usajili kuanzia sasa mpaka pale itakapokamilika dirisha la usajili. Si mtazamaji wa Cawabe Media, karibu katika Cawabe Sports Updates. Kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka Simba hii leo mchana wametangaza kuachana na kiungo wao Mzamiru Yassin ambaye ameitumikia Simba takriban miaka 10 toka 2016 akitokea Mtibwa Sugar. Hatimaye hilo Simba rasmi ameachana kiungo. Tukumbuke jana hapo Simba wachana nyota 7 kupitia kwenye klabu yao, hususan walimwachana Musa Kamara Pinpin, waliachana Nabi Kamara, waliachana na Joshua Mutale Budo, waliachana na Edwin Balua, wakaachana na Awesu Awesu pamoja na Mario Mali. Kwa hiyo leo Simba rasmi ametangaza kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, lakini baada ya kuachana na kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, tetesi zinatajwa kwamba Kevin Nashon atakuja ni badala sahihi wa kuja kuchukua nafasi ya Mzamiru Yassin. Kwa kama Kevin Nashon atakuja kwa kikosi cha Simba itakuwa ni tiba sahihi ndani ya kikosi cha Simba. Tukumbuke Mzamiru Yassin alikuwa anacheza namba 6, lakini Kevin Nashon ni namba 6. Kwa nafasi kwenye position namba 6 Simba na Yusuf Kagoma peke yake. Lakini tukumbuke zaidi kwa Mzamiru Yassin kucheza na Yusuf Kagoma, lakini Yusuf Kagoma anacheza na Kevin Nashon akiwa Singida Black Stars ile wakaenda kukutana na Simba Sports Club. Unahisi itakuwa ni battle ya aina gani kwenye kiungo cha Simba? Itakuwa ni inakuwa na ugumu kiasi gani kufikia defense yao kwa klabu ya soka Simba kufikia namba 4 yao, namba 5 yao pamoja na golikipa wao? Unahisi kwamba Kevin Nashon itakuwa ni tiba sahihi ndani ya klabu ya Simba au Simba atafute kiungo mwingine? Tetesi zinasema kwamba Kevin Nashon ni chaguo sahihi la kocha ambaye alikuwa anamhitaji kwa sasa kwenye kiungo chake kuboresha kwenye timu yake. Kama Steve Barker amependekeza mapendekezo kwamba Kevin Nashon anahitajika katika kikosi cha Simba, basi Simba atakuwa amefanya maboresho sahihi ndani ya kikosi chao. Je, huenda Kevin Nashon miaka 25 ndani ya klabu ya soka Simba anaweza kumudu pressure? Wengi wamepita ndani ya kikosi cha Simba miaka midogo wameshindwa kumudu pressure. Nafasi ya Kevin Nashon inakwenda kuonyesha ubora wake zaidi na usahihi wake zaidi na klabu ya soka Simba. Simba Kevin Nashon anaweza kukonya mipira, anaweza kuipa uimara safu ya ulinzi wake kuanzia namba 5 na namba 4 akiwa namba 6 yao. Anaweza kucheza namba 6 pase box to box, anaweza kufanya yale yote majukumu ya kiungo mkabaji. Kwa kama atakuja Kevin Nashon na kikosi cha Simba ataongeza kitu kwenye eneo la kiungo pamoja na Yusuf Kagoma, atafanya kazi nzuri na kikosi cha Simba. Kwangu mimi yangu ni hayo, mimi ni Afrika kama nilivyokupitisha kwenye updates za sport update ambazo zinapitia hivi sasa kwenye tetesi za usajili kuanzia sasa mpaka pale itakapokamilika dirisha la usajili.